Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid: laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-azim. Kwa kuwa baada yangu yuko mwalimu wangu ambaye kwamba pia atazungumza, mwalimu wangu mtoto wa shekhe langu, yangu yatakuwa mafupi sana insha Allah taala, ili nipate kumpatia yeye muda mrefu zaidi aweze kutufaidisha katika majlis matukufu kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, hakika Mwenyezi Mungu ametutendea wema sisi waumini pale alipomtuma kwetu sisi mtume anayetokamana na nafsi zetu kutusomea aya zake na kutufundisha na kututakasa nafsi zetu na kutufundisha kitabu ambayo ni Qur'ani na kutufundisha vile vile hadithi zake ambayo kwamba ndio hikma. Tukiwa tuko katika maulidi ya mabarobaro, ni muhimu kwa mabarobaro kujielewa na kujifahamu tukiwa katika ulimwengu huu wa science na teknolojia, ulimwengu wa media. Mabarobaro na vijana tumekuwa twatumika au twatumiwa vibaya, na ni muhimu kujielewa ili tuweze kufanya yale ambayo kwamba yatakayotuweka sisi katika hali ya kumridhisha Mola hapa duniani na kesho akhera, tuende tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikubwa zaidi kilichozungumzwa katika aya ambayo kwamba tuliisoma, alichokuja nacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni sisi vijana kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana wa Kiislamu, himma yetu katika kusoma imerudi chini sana. Tunatakiwa kama tunavyokuwa na himma na juhudi ya kuweka majalis kama haya ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye fikra ya kuanzisha majalis ya kusoma dini yetu. Alhamdulillah, misikiti iko mingi, na si lazima tukisema kusoma uende madrasa. Pengine wajiona kwamba kijana tayari ushapita ile marhala ya kwenda madrasa na kusoma madrasa kwa mwalimu, pengine kwa shughuli zako, lakini ni muhimu vijana wafanye fikra ya kuwa na durusi katika misikiti, hata ikiwa ni wakati mfupi wa baina al-maghrib wal isha, wakati tushamaliza shughuli zetu, mbio zetu za kutafuta maisha, tuwe na wakati wa kukaa kwa mashekhe na kuweza kusomeshwa yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuweze kuisoma vizuri dini yetu, na hapo ndipo tutakapoweza kuitetea sawa sawa dini yetu, ndipo tutakapoweza kusimama imara katika kuitetea na kuipigania na kuisogeza mbele dini yetu kwa ile namna ambayo kwamba yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hivi sasa hata wale vijana ambao kwamba bado wanasoma mashule, wanasoma ma university, pengine hivi sasa ni wakati wa holiday ambao kwamba wale wa university wako kwenye mgomo, Ni muhimu tusipoteze muda wetu, tuweni karibu na ulama, tuweni ni wenye kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweni ni wenye kuisoma dini yetu, tuweze kuifahamu vizuri dini yetu ili tuweze kuitetea na kuipigania kwa namna ambayo kwamba anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa nitakoma. Wasia wangu na saha yangu ni hiyo. Mwenyezi Mungu aijalie iwe imetoka kwenye moyo na ingie katika nyoyo. Atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Na mimi nataka nimwambie Maulana Yahya haswa sikuwa kwamba yeye angezungumza niaba barobaro katika mabarobaro alopendeza yeye number 1. Ilikuwa akitendee haki kile kikoti, akitolee wadhi wa kisawa sawa. Inthamma makula, ikiwa kuna la kunenwa au la kuzungumzwa. Hapa mumesikia kwamba ni wakati wa holiday, lakini kuna watu wako kwenye holiday na kuna watu wako kwenye mgomo. Kwanza jamanini, haswa vijana, eleweni. Mumesikia nyinyi madrasa kukawa kuna walimu wa madrasa wana mgomo? Muelewe umuhimu wa elimu ya kukuweka karibu na Mola wako. Huwezi kusikia sijui maimamu wana mgomo, miskini, changamoto wote wazipitiazo wao. Huwezi kusikia madrasa, walimu wa madrasa kuna mgomo, changamoto zote wapitiao. Lakini utaweza kusikia sijui university, sijui primary, sijui walimu wa wapi. Ni kheri wawe na mgomo, inshallah wasirudi tena. Lakini wasiporudi, angalau hawa watarudi kwingine. Manake imekuwa kingawizi kikubwa na pingamizi kubwa na kiziwizi kikubwa. Mashule yamekuwa yamewaepusha watoto wetu na kusoma dini. Na mimi jukumu hili kwanza nawapa wazazi. Jukumu hili nawapa ni wazazi, tulikubali. Na tutakuja sehemu tutetee haki zetu, na hii haki ya elimu twaona kama si haki yetu. Anayekukosesha haki ya elimu amekukosesha haki ya maisha yako, kwa sababu elimu si natija ya mtu mwingine yoyote, ni natija ya yule asomaye. Ikiwa iwasoma kwa ajili ya elimu, mara nyingi sisi twasoma kwa ajili ya kazi, na dalili utakuta anayepasi anayefeli hawezi kucreate kazi. Kwa sababu gani? Yeye amesoma ajiriwe, hakusoma kuwa awe na elimu. Imam Shafi rahmatullahi alayhi alikisema, ilmi ma'i haithuma yamamtu, elimu yangu mimi nimesoma niwe nayo mimi popote mimi nitakapokusudia, nendapo popote, nkenda sokoni mimi na elimu. Leo mara nyingi utakuta walosoma wakimaliza, wewe mpate kijana alomaliza form 4 mwaka jana, amekaa mwaka mzima, pengine ahitajia nini mpaka kwambia nishazisahau. Sababu alisoma si kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, si kwa ajili yeye awe amepata knowledge. Atoke katika ujinga aingie katika kuelewa. Alisoma apate certificate, alifanya mtihani, siku za mtihani, kusudi lengo ni kufaulu, kuonesha kwamba katika mtihani amefaulu. Na katika kitu ambacho kwamba system ambayo kwamba twaweza kuita ni system, haitakiwi itegemewe 100% ni system ya mtihani, kwa sababu kuna watu ni mahodari katika kueleza, si mahodari katika kuandika, na kuna watu ni mahodari katika kuandika lakini si mahodari katika kueleza. Kuna watu ukisoma vitabu vyao utashangaa unavyomsikia anavyozungumza. Mwenyezi Mungu amejalia ulimi wao ni vidole, yani katika kuandika. Tulikuwa naye sisi Al-Habib Said Ali Badawi rahmatullahi alayhi, Mimi nimewahi kumsikia madarasa yake, ni tofauti na unavyosoma vitabu vyake. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana ulimi tamu wakati wanapozungumza, lakini mwambie yale yale maelezo aliyoyazungumza kuandikie hayawezi. Sasa wakati tunapokuwa mitihani inategemewa kwamba ndiyo hakika ya ule mtahiniwa, tunafeli. Na ndio yatakiwa utaona baadhi ya sehemu unafanywa mitihani yote miwili, mushafaha na kitabata, yani kwa kuandika na kwa kueleza, ili tujue kwamba haya wewe wayaelewa kivipi, kwa maandishi au waelewa kwa maelezo. Sasa watoto wetu kama tulivyoelezewa kipindi hichi, umempangia nini wewe mzazi wako? Wazazi twasikia sisi mara nyingi zingine tukitangaziwa kwamba mashule yatakiwa yaanze saa 2, skuli zatakiwa zianze saa 2, lakini hakuna skuli hata moja yaanza saa 2. Skuli zote zaanza kabla saa 12. Skuli zatakiwa ziishe saa 10. Hakuna hata skuli moja ishao saa 10. Skuli zote zaisha baada ya magharibi, na bado baada ya hapo plus tuition. Ikiwa we mwalimu umesoma, sisi tulisoma alhamdulillah, ingawa si katika wale werevu, yani wale waliokuwa top 10, lakini tulisoma. Sikuwahi kusikia kuna na tuition tumewekewa baada ya kusoma. La, kwa sababu asomeshao alikisomesha. Ukitoka kwenye darasa umeshasomeshwa. Lakini leo walimu, ukimwona mwalimu ukisikia skuli yoyote kuna tuition, manake hawasomeshi sawa sawa. Huu ndio ukweli. Skuli yoyote iwe na jina lolote, ikiweka tuition ni alama kwa kuwa wakati wa kusomesha hawasomeshi ipasavyo, hawasomeshi itakiwavyo, hawafikishi. Wewe una syllabus, una barnamij kamili, wajua mimi natakiwa nianze mlango wa tahara mpaka mlango wa tayammum kwa kipindi cha miezi 3. Huwaje ukasema sikuweza kumaliza, lazima kuwe kuna extra darasa za zaidi. Ni maana ima ulikuwa huingii kwa wakati wake au hufikishi ujumbe kwa namna itakiwavyo. Kadhalika katika nidhamu za usomeshaji haswa za siku hizi, utakuta ni lazima mwalimu awe na watu wa wanafunzi maalumu ili aweze kuweza kuwatambua ni nani anayefahamu na ni nani asofahamu. Lakini siku hizi apataye janjaye akosaye jingae. Kwa hiyo kwanza jukumu la kuwa watoto hawapati nafasi za kwenda madarasa ni sisi wazazi. Wazazi tumelelemaa sana, tumekuwa hucha kutetea haki zetu za watoto wetu. Pili ni viongozi wetu hawataki tuwe na elimu ya dini, hawataki tumjue Mola wetu, hakuna apiganiao. Alhamdulillah tumepewa mpaka na mawaziri wa elimu kwamba Waislamu jamanini, mimi zingine sema katika masala ya kisiasa si umuhimu sana awe atakayekupewa cheo awe Muislamu, lakini atakayekupewa cheo awe na hisia na watu. Twaweza kupata mtu pengine si Muislamu ana hisia na watu, anatetea haki za watu. Naweza kupata Muislamu akaudidimiza haki za Waislamu. Twakosa haki ya kwenda watoto hata kwenda kuswali misikitini alfajiri hawawahi, kwa sababu akiswali msikitini alfajiri atachelewa kwenda wapi? Skuli. Na hivi sasa utasikia kuna mbiu yasemwa, manake kabla ya skuli zikifungwa kulikuwa kuna mbiu, lala mapema kesho skuli. Sio lala mapema uinuke alfajiri, lala mapema kesho skuli. Sasa hivi hakuna tena lala mapema. Na ukimwambia kijana, hey, nenda kalale, akwambia ba kesho hata skuli hakuna, au ma kesho skuli hakuna, alfajiri hakuna. Sasa watoto hawapati kuswali alfajiri misikitini. We ingia misikiti yetu uangalie alfajiri, huwezi kupata watoto wadogo. Si maana hawakuinuka, lakini wameinuka kwa ajili wakimbie kwenda wapi? Skuli. Si haki hii ni? Kwa nini hili jambo sisi tudhulumiwe kila mwaka? Makhatibu misikitini kwenye mawaidha tutazungumza mudhari khitami wasema mpaka sijui Au wa viongozi watuitie waziri wa elimu. Unajua tatizo la Kenya kule, wale ndugu zetu Tanzania, mawaziri hulazimishwa waende kila county wakaonane na watu kila department. Hapa Kenya wewe wataingia chama hichi, kiingia chama hichi, kiingia chama hichi, hujailiwi kukutana na mawaziri. Kwa nini wasije huku mashinani wakaja tukawaelezea unyanyasaji wetu tunaonyanyaswa na idara ya elimu na idara kadhaa na idara kadhaa? Sijui viongozi hawataki au wao kwamba wao watoto wao hawana umuhimu wajue dini na hawataki na watoto wengine. Hii ni haki. Watoto kwenda madrasa kisha kama kutokwenda litabaki jukumu wazazi wao peke yake. Lakini hata serikali imetupa nafasi watoto wakasome dini skuli saa 2, hata kama sisi hawatosoma dini. Hakuna system ya watu wanasoma kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Hakuna, wewe tembea ulimwengu mzima. Hii iliyoko ni huku kwetu tu Kenya. Bali kule Tanzania wewe utakuta mwisho wa skuli ni saa 7. Wataingia asubuhi saa 1 mpaka saa 7 kwisha. Hawana kitu cha saa 8. Kwa hiyo kipindi hichi tulioambiwa cha holiday, mtoto wako wewe umempangia nini? Utakwenda kuulizwa, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Jambo jingine nataka kuwahusia mabarobaro haswa katika mambo kama haya ya maulidi. Ni jambo zuri tutahudhuria maulidi, lakini tafadhalini tusomeni history ya maulidi, tuyajueni maulidi, tuwe na maska, yani tuwe na istishhadi mathalan, haya mambo yametokea wapi, niwape kiswa hichi. Kiswa si chenu, ni kiswa tu nataka kuwapa muelewe, usiishi namna hii. Siku moja kuna bwana alitukua mayondra watatu. Unajua mayondra? Mombasa waita nini? Nyani. Baboon watatu. Akawatia kwenye kijumba, wakafungiwa wale mayondra. Kisha kule yu akatundika ndizi kawa hurewarewa. Lakini ile ndizi kumbe iko chini ya bakuli, na ile bakuli lina mai moto. Wamuyua wewe yondra akiona ndizi hana tena kauli, huna hadithi wala aya, utamwambia usiitunde. Yondra moya akapanda, akiishika ile ndizi ile bakuli likageuka mai moto likawatanyikia wote. Ile ndizi ikabaki pale pale. Ule yondra alosababisha lile, baada ya muda akatukuliwa akatolewa, akatiwa yondra mwingine mpya. Wale wawili waliomo ndani wajua kwamba bale ile bakuli kulidara litateremka, ile ndizi ukiigusa kutamwaika nini? Maji moto. Ule aloingia mpya akiinua macho akaiona ndizi haitaka. Walimshika wale wawili wakamchapa mpaka potelewa na fahamu. Sasa yeye akachapwa, miskini hajui sababu, yeye ajua mimi nataka ndizi, jamaa amenitia kwa makonde tu. Akatolewa mmoja katika wale wawili waliokuwa wamebakia, na ule amepotelewa na fahamu. Ule akiinuka akipotelewa na fahamu, ameingia mpya akaiona ndizi, akitaka kupanda ule alopigwa yeye na huyu akamingilia huyu akamchapa. Nimefanya nini mimi? Ye hajui na ule mmoja hajui, ajuae ni mmoja tu pale kwamba pale ukiigusa ile ndizi kwa teremka nini? Maji ya moto. Na yule alikuwa ajua pia akatolewa. Wakabaki wale wawili wote wamekula kichapo na hawajui. Akaletwa tena mwingine mpya watatu akatiwa. Akiinua macho akaiona ndizi, taka kupanda, jamaa wakamshika wakamchapa. Nini malengo ya hichi kisa? Ni uzuri, ni jambo hili mathal, waona mashehe, lakini wale wangekuwa wajua kwamba pale juu kuna maji ya moto, wangejua kwamba hapa na wewe unapokuja maulidini, sikufananishi na nyani, nafananisha na kisa cha kuwa hujui. Ungekuwa waja maulidini na wajua hili jambo lafanywa kwa misingi gani, ingekuwa roho ingezi, kama alivyosema Nabii Allah Ibrahim, walakin liyatma'inna qalbi. Ni muhimu, soma, muulize ustadhi wako, muulize mwalimu wako, kwa nini kufanywa hivi, kwa nini kutolewa vipokeo hivi, kwa nini atolewa kasida hii, kwa nini afanywa jambo kama hili, kwa nini kutolewe wadhi, kwa nini kusomwe Simtudoraro, kwa nini kusomwe Daibii, kwa nini kusomwe Barzanji. Ukijua itakuwa uzuri zaidi. Kwa hiyo wasia wangu, tuyajueni maulidi hakika yake. Kadhalika nafasi hii, mwanya hunu ulioko, Tupatilize watoto kuwasomesha, ikiwa kuna watu wataika daura. Na mimi nawaambia vijana haswa wa mtaa huu, muna bahati, kuna Sheikh Abdul Karim huyu, nilikuwa natamani awe ni yeye mzungumzaji. Sheikh Abdul Karim Shibibi, mashallah, Mungu amemfungulia katika kila fani ya elimu. Mkienda kule Sarigoi muna ndugu yangu Idarusi, kuna na mimi. Hebu jamanini, barobaro, siwaambie watoto wadogo, tafuteni nafasi mtuombe, mtulazimisha, hata hamtaki kuomba, mtulazimishe tusomeni. Darusi leo na fani za qiraati, namna ya kuisoma Qur'ani kwa viraa tofauti tofauti. Mmekuwa hupewa milango tu kusoma, watu wakatizia unufaika naye na sauti ya kusoma milango. Ana qiraati huwezi kuzipata, ni nadira kuweza kuzipata, hata haswa nawapa challenge sisi watu wa maulidi. Nani anufaika naye? Kule unazipurukunyu tu kule madrasa kule Najah barobaro. Tukueni namna ya kutoa makhariji ya hurufi, kuitamka Qur'ani vizuri. Sheikh Abdul Karim huyu usiulize, huna fani yoyote wewe utashindwa kuipata. Mimi ndo nitaka kusomesha nikaha labda fiqihi, njoo mkusomeshe fiqihi. Tafadhalini watoto, tutumeni mabarobaro, tutumeni, tuko tayari. Ndo nafasi wewe sema mwataka na wakati gani, mimi niko tayari. Kwa hiyo nimewapa hili ni ofa, naitoa barobaro, pangeni time mutakayo, mimi niko tayari. Wakati haukubali tena, inshallah Mwenyezi Mungu atakabalia hawa mabarobaro. Nimemwona sahibul maqam Rashid hapa leo alivyopendeza, nitamuomba na maulidi ya riadha avae hivi hivi. Waliosimamia jambo kama hili Mwenyezi Mungu atawabarikia. Mwenyezi Mungu awajalie kama walivyoamua na wao wakaona kwamba wastahiki kusherehekea na Mtume. Mtume swalla sallam alinusuriwa na barobaro, wazee walikiketi kando. Kuna mambo mengine mabarobaro katika Uislamu ndo kwanza ndio wengi walioingia katika Uislamu wakiwa Maka ni mabarobaro. Kisha Mtume swalla sallam aliwapa nafasi, aliwatumia sana mabarobaro. Lakini tutosheke na haya, Mwenyezi Mungu atatutakabalia inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.